Alipie hiyo kwanza.
Alipie hiyo dazeni nzima.
Hiyo inalipwa hapo anaiacha. Eh. Yaani unalipia hapo unaiacha.
Yaani kama wananizungusha hivi jambo lao lifanikiwe.
Oya, nyie huku fungueni basi. Fungueni huko nyuma isije ndo hizi wengine. Ah, huwezi kujua. Angalia muuza mifuko anaingia ndani. Ah, ah. Huko. Oh, out, out.
Kamanda mchukue huyo
Au tumchukue moja kwanza tuchukue video hapa.
Chukua, chukua, apelekwe juu akapigwe viboko sawa sawa. Kamanda mchukue, na atolewe pale.
Ibara hii ni moja kati ya video ambayo inaonyesha mwanadada mmoja ambaye ameweza kukamatwa katika eneo basi la duka huku akiwa ameweza kuiba dozen ya nafikiri kwamba ni nguo, kama sio nguo hizi hapa ni of course ni nguo, kama sio nguo basi ni vitenge. Kwa namna moja au nyingine, basi aibu iliyompata baada ya kuweza kukamatwa ilimfanya basi watu wengi kidogo waweze kumuonea tena huruma, lakini ukweli ni kwamba watu hawa ni watu ambao ni wabaya sana katika jamii, ni watu ambao nguvu zao nyingi wanazitumia katika kufanya uwizi. Hawawezi kufanya angalau kilimo, hawawezi kufanya vitu ambavyo ni vya kutumia akili na nguvu. Wao wanatumia miili yao au nguvu zao kwenye kufanya uwizi, na inavyoonekana siku za mwizi ni 40. Sasa hapo wameshamtia kando, na hapa yawezekana kwamba alisukumwa angalau achapwe viboko, kwa sababu nimesikia kabisa kwamba katika video kwamba angalau basi achapwe viboko vingi sana, ili angalau ajibu nani aliyemtuma na wapi anavyopeleka, kwa lengo tu la kuweza basi kurudisha wafanyabiashara nyuma. Hii inakuwa basi sio mara ya kwanza kwa mtu kuweza kukamatwa katika maduka haya Kariakoo, lakini pia sio mara ya pili na wala sio mara ya tatu, lakini siku za mwizi ni 40. Wana wamemtia kando, na hapo yawezekana lolote linaweza likatokea. Basi mimi nikutakia tu kwamba sitakuwa kwa muda.